Nikaona nifunge na hii kwa sababu hii hapa ilinichosha zaidi. Namaanisha pale hivi, unajua kwamba kiki ikigoma mambo yanakuwa magumu sana kwenye maisha. Kiki tu tumezizoea kibongobongo, lakini hata nje kwa wenzetu pia wana struggle so much kupata kiki ili na wafanyaje watisha. So right now naenda moja kwa moja hadi Marekani. We all know kwamba Kardashian families, they are full of dramas. Na leo sitakuwa naongelea Kardashian family per se, lakini unajua kabisa ukishaoa au ukishaolewa kwenye Kardashian family, hata kama wewe sio Kardashian, you turn out naturally to be Kardashian. Leo niko na Bruce Jenner. Oh, namaanisha Caitlyn Jenner. Tunajua kabisa kwamba baba yao kina Kim, I mean mume wa mama yao kina Kim, Bruce Jenner alibadili jenda na kuamua kuwa wa kike. Basi tunaona kwamba even though yeye aliamua kubadilisha jenda na aweze kuwa wa kike, lakini tunaona hii kiki yake imegoma kinoma noma. And guess what? Cha mwisho alichoamua kufanya ambacho mimi personally kimenishtua big times. Hivi mnakumbuka mwaka 2016 baada ya Kim kwamba kuona kwamba kiki zote zimegoma, aliamua kufanya picha ya uchi bila kuvaa nguo yoyote kwenye cover mojawapo ya magazine kubwa. Basi tunaona kwa mwaka 2017 Caitlyn Jenner naye kaamua kufuata nyayo za binti yake, na tunategemea sijui lini itakuwa, lakini anajiandaa kuandaa picha zake akiwa uchi, kwa sababu anachobelieve yeye kwamba ana body ya kuflaunt ya kuringia, lakini kwamba watu fulani hamuioni, kwa sababu na tunafikiria kwamba he's super devastated, I mean she's super devastated baada ya kwamba kiki zote alizofanya, show aliyoanzisha kufa. As always, make sure kwamba unaendelea kusubscribe to Lilian TV na kuangalia Storm TV, ambao Storm TV show on Clouds TV kila Jumatano saa 3 kamili usiku.